Karibu wewe.
Mbona umefikia mbali namna? Karibu ndani.
Kwani si hapa nilipofika ndo unisikie nitakachozungumza mimi? Hivi kila ninakopita namtafuta namtafuta, unijui kama mimi ndo Esha.
Sikiliza anti. Sikujui, unijui.
Hey, sikiliza ante, unijui sikujui, ndo utanijua. Mimi mume wako kafika. Kwanza sijamwandikia barua, sijampigia simu, sijamtumia washenga. Kanifata mwenyewe Goma kalikubali, umenielewa? Kalizika. Umeniona?
Hivi wewe mwanamke unanitania eh?
Sasa nikutanie.
Unajua kama hapa nyumbani kwangu?
Wewe, mimi ndo Esha, ulikuwa unifahamu. Hebu
Na wewe vipi nyie? Wewe vipi wewe?
Omake mshamba ni hiyo.
Wewe una akili kweli wewe?
Tizama.
Wewe akili kweli wewe? Wewe unamjua wewe?
Mshikishe adabu, mshikishe adabu.
Wewe unamjua wewe?
Mshikishe adabu. Mshikishe adabu huyo.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Karibu katika kipindi chetu cha Tumchimbe ndani ya Yerusalemu TV,
Amen.
na leo tutakuwa tunahitaji tufahamu mambo fulani fulani kuhusiana na safari yako ya uimbaji.
Mimi naitwa Faith Abdala. Nimeokoka na mpenda Yesu na pia namtumikia kwa sauti ya kuimba.
Asante sana. Na unasalia wapi au unaabudia kwenye kanisa lipi?
Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Huku nimekuja tu na Dar es Salaam huwa naabudu kwa kanisa moja la DCIC Maji Meupe, liko Mbagala, Maji Matitu.
Labda kidogo tuelewe kuhusu hilo kanisa, mchungaji labda anaitwa nani?
Anaitwa Askofu Michael Peter Imani.
Okay.
Ila kwa hapa Arusha naabudu Victory Faith.
Victory Faith. Ilikuwaje ukatoka Dar es Salaam ukaja Arusha?
Ni kwenye mizunguko tu ya biashara ya hapa na pale, lakini nakuja afu narudi tena Dar es Salaam. Ila mara nyingi huwa nakuja huku nafanya biashara tofauti. Nikishamaliza au nikikaa vizuri narudi tena Dar es Salaam. Ila ninakoishi kabisa ni Dar es Salaam Mbagala.
Aha. Kwa hiyo huku upo kibiashara zaidi.
Niko kibiashara na pia kumtumikia Mungu zaidi.
Okay. Na turudi kwenye upande wako wa uimbaji zaidi. Lini ulijiona au ulihisi unataka sasa kumwimbia Mungu?
Yaani kwenye safari ya kuimba niseme labda hivi. Kwanza mimi nimeokoka mwaka 2013 mwezi wa 5. Mara baada ya kuokoka tu nikiwa kama na miezi mitatu hivi, nilikuwa natamani sana nikiona mtu anaimba au nikiona praise inaimba, huwa nilikuwa na shauku sana ya kuimba. Kwa hiyo nikatafuta jinsi na namna ya kuingia praise, nikawa nimekubalika nikaingia. Baada ya kuingia nikawa sasa na shauku ya kuimba. Yaani nikiona mtu anaimba natamani. Kwa hiyo nikawa najifunza kidogo kidogo kuimba. Nikawa nimetunga kama nyimbo 3 hivi, nikamtafuta teacher akanirekebishia. Baada ya hapo mwezi wa kwanza 2014 nikaingia studio.
Okay. Na nyimbo yako kwanza ilikuwa inaitwaje?
Nyimbo ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Usikate Tamaa.
Kwa nini usikate tamaa?
Hiyo nyimbo kuna mambo fulani ambayo unajua nilipoingia kwenye wokovu nilidhani ni kama vile niko mbinguni, yani nimetoka duniani sasa niko mbinguni. Kwa hiyo nikajiachia fulani hivi. Sasa kumbe kwenye wokovu huwa kuna mapito fulani yanapita ili kupima imani. Nikawa nimepita kwenye pito fulani hivi, nikataka kuacha wokovu.
Lakini ikanijia sauti kwamba usikate tamaa. Ndio hapo safari ya kutunga hiyo nyimbo ilipoanzia.
Okay. Ipo kabila gani wewe?
Mimi Mrangi kwetu Kondoa.
Oh. Okay. Kwa hiyo nyimbo zako zina mandhari ya kirangi rangi kweli?
Hapana, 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 zina haziko hivyo.
Mm. Mhm. Okay, asante. Na wakati unaanza kuimba nyimbo siku ya kwanza au kile kipindi cha kwanza unaanza kujiona kwamba una uwezo wa kuanza kuimba nyimbo na kuingia studio, ni changamoto gani ulizipitia kwa kipindi hicho?
Uoga. Nilikuwa muone, kitu cha kwanza hofu. Hata siku ya kwanza kabisa nilipoingia studio, nikianza kuimba huku, nikiambiwa haya anza, nikianza kuimba huku, nikimuona producer hata anaongea tu na mtu mwingine vitu zingine, mimi naacha. Yaani uoga, hicho kilinitesa muda mrefu sana.
Hofu inakuwaje? Kwa sababu wewe umeokoka na unajua kabisa hofu.
Ndio, lakini unajua nini? Sikuwahi huko nilikotoka kuimba. Yaani safari ya uimbaji ilianzia hapo. Kwa hiyo ile hofu ya kwamba au nakosea au nikienda hivi naimba vibaya, alafu sasa tunajua studio na madude yao yale, sasa nikawa naogopa.
Ah, okay, asante sana. Nyimbo ambayo ulikuwa unaiimba ilikuwa inaitwa Usikate Tamaa.
Usikate tamaa.
Ilikuwa kwenye album ya kwanza na album ilikuwa inaitwaje?
Pokea baraka.
Pokea Baraka. Na hadi sasa hivi una album ngapi?
Ni hiyo hiyo moja na iko audio CD na DVD
Kwa hiyo kuanzia 2014 mpaka 2016 ni album.
moja.
Kwa nini?
Kwanza 14 yenyewe nilifanikiwa kurekodi audio. 15 ndo nikafanya video sasa. Kwa hiyo bado niko kwenye hiyo. Alafu unajua walokole au watumishi wa Mungu wengi wao ambao wako wanasikiliza sauti ya Mungu ni mpaka Roho Mtakatifu atakapokufunulia tena ufunuo ndio uweze kufanya muziki nani nyimbo nyingine tena. Lakini kwa sasa bado niko na album moja.
Okay. Asante sana watazamaji wa Jerusalem TV. Tumemsikiliza mwimbaji wa gospel au nyimbo za Injili anaitwa Faith, na ametuelezea kidogo safari yake kwenye masuala ya uimbaji. Na sasa basi tuende tukaisikilize au tukaitazame nyimbo yake ya Usikate Tamaa, baadaye tutarudi tuendelee na Faith.
Karibu.
Karibu wewe.
Mbona umefikia mbali namna? Karibu ndani.
Kwani si hapa nilipofika ndo unisikie nitakachozungumza mimi? Hivi kila ninakopita namtafuta namtafuta, unijui kama mimi ndo Esha.
Sikiliza anti. Sikujui, unijui.
Hey, sikiliza ante, unijui sikujui, ndo utanijua mimi. Mume wako kafika. Kwanza sijamwandikia barua, sijampigia simu, sijamtumia washenga. Kanifata mwenyewe Goma, kalikubali, umenielewa? Kalizika. Umeniona?
Hivi wewe mwanamke unanitania eh?
Sasa nikutanie.
Unajua kama hapa nyumbani kwangu?
Wewe, mimi ndo Esha, ulikuwa unifahamu.
Hebu na wewe vipi nyie? Wewe vipi wewe?
Omake mshamba ni hiyo.
Wewe una akili kweli wewe?
Tizama.
Wewe akili kweli wewe? Wewe unamjua yule?
Mshikishe adabu huyo, mshikishe adabu.
Wewe unamjua yule? Wewe unamjua?
Mshikishe adabu. Mshikishe adabu huyo.
Tusimwangalie mwanadamu.
Usimwangalie mwanadamu, kuangalia mwanadamu mara nyingi wanadamu huwa wanakatisha tamaa. Unaweza kumshirikisha jambo lako na akaona liko vizuri, lakini akakukatisha tamaa. Kwa hiyo ni vizuri kumwangalia Mungu nini anasema kwako.
Asante sana. Tumeangalia nyimbo moja. Albamu yako ina nyimbo ngapi?
6.
Nyimbo 6. Hem, tutajie.
Pokea baraka.
Ya kwanza hiyo. Okay.
Wewe ni baba, uliye wa huruma, usikate tamaa, na kuhitaji Yesu, na heshima ni zako.
Ya pili. Yeah. Asante. Na kwenye hiyo video tuliyoiangalia tumeweza kuwaona wahusika walioigiza. Naona kuna mama mmoja pale alikatwa ngwara. Ile ngwara ya kweli ile ilikuwaje?
Dada yangu. Alitandikwa, katika kuvaa tu husika na nyimbo yenyewe ili uhusika fulani hivi mtu ajue kwamba hiki kitu huwa hapo yanatokea.
Kwenye hiyo nyimbo tulisikiliza, tumeona umeongea kwa hisia sana au umeimba kwa hisia sana. Kuna ukweli juu ya maisha yako?
Yeah, upo. Kuna mambo unajua tumeokoka lakini tuko duniani. Kwa hiyo tunapitia mambo fulani ambayo ni ya kuumiza, mengine na nini, mpaka unatamani sasa huku tena ni wapi, bora niende huko nilikotoka. Lakini kutokana na Mungu tumeokolewa kwa neema. Mungu mwenyewe anasimama na anasonga mbele tena. Kwa hiyo ni kama ka historia fulani ka ukweli kwangu.
Na mwaka 2013 kama ulivyotuambia ndiyo kipindi ambacho uliokolewa. Wengi wakiokolewa au wakimjia Mungu, kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, kunakuta kuna sababu imewafanya wao mpaka waokoke. Asilimia chache sana unakuta mioyo yao kweli imetoka hiyo. Ni nini kilikufanya mpaka ukaokoka?
Yaani mimi nikwambia kilichoniokoa hata utacheka, kwa sababu kwanza nilikuwa sipendi ulokole kwa sababu mimi nimetokea familia ya Islam. So nilikuwa nikisikia mlokole nilikuwa najua kwamba mtu aliyeokoka ni mgonjwa, aidha yani ametumia sana starehe huko alafu ana virusi vyake ndo anajisogeza kwa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa siwapendi, lakini mimi niliokolewa kama kiajabu ajabu fulani hivi. Siku hiyo nilitoka, nilienda disco usiku, nikarudi alfajiri saa 11 hivi. Sasa wakati niko nyumbani ile asubuhi nikasikia kichwa kinaniuma sana. Nikasema huwaga sipendi kumeza dawa. Kwa hiyo wakati niko na angalia angalia hivi natumia simu, nikasema nisikilize redio. Lakini sikutegemea kama nitawasha redio ya Wapo Radio. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri nikawa nimewasha redio ya Wapo. Nikamsikia Askofu Gamanywa anahubiri na baadaye akawa anaombea watu wenye magonjwa mbalimbali. Kilikuwa kipindi cha takasika. Sasa nikasema kwa sababu sipendi kumeza dawa, ngoja nifuatilie hizi sala za walokole wanafanyaga wana nini sana. Kwa hiyo nikawa nimefuatilizia hapo. Na kweli nilipomaliza tu ile ndo sala ya toba, sasa hivi ndo nafikiria kumbe ndo sala ya toba sijui ile ilikuwaga. Sasa nilipomaliza tu pale kile kichwa kikapona. Alafu sasa na kutoka na biashara nilikuwa nafanya, siku ile sikutamani kwenda tena. Na tangu siku hiyo sikutamani kwenda tena. Yaani safari yangu ya wokovu ilianzia hapo.
Ndio. Kwa ni kama bahati tu.
Lakini sijahubiriwa na mtu au kushawishiwa na mtu, hapana.
Hiyo ni nzuri.
Amen.
Unajua asilimia kubwa watu ambao wanapusiwa kwenye wokovu ni rahisi sana kutoka kuliko yule ambaye aliamua kutoka moyoni mwake.
Naliamua. Yeah.
Lakini pia nataka tukuchimbe zaidi. Kama kipindi kinachosema kwamba ni tumchimbe gospel.
Amen. Amen.
Kuna swali nilikuwa nataka nilifahamu kuhusu kipindi umeamua sasa kuokoka. Wazazi wako ilikuwaje?
Ilikuwa hatari. Ilikuwa hatari kidogo.
Hem, tuelezee kidogo.
Kwanza nilipookoka, kuachana na wazazi, jamii nilipokuwa naishi, hawakuchukulia rahisi. Sasa nilichokifanya nikasema ili nisimame, nikahama mtaa, nikahama, nikabadilisha laini, nikahama mavazi, nikahama muonekano. Yaani hata mtu akiniona kwa mbali asihisi kwamba inawezekana ni yeye. Kwa hiyo hapo nikawa nimefaulu. Sasa ikaja Story ya wazazi, nikawa nimeenda, nimekuja Arusha huku. Nilipokuja Arusha, babangu alikuwa anaumwa. Nilipokuja nilikatazwa nisiingie. Yaani sio ndugu yao, yule sio babangu tena, yaani vitu kama hivyo. Na baada ya hapo kuna wengine ambao wananikubali, wengine hawanikubali. Sasa wale ambao wananikubali nikajifanya nikawa karibu nao. Baada ya kurudi Dar es Salaam, nikaenda kwa dadangu tena. Dadangu tukawa hatujaelewana, kama kunifukuza fulani hivi. Sasa nikawa nimesimama hivyo, lakini kutokana na msimamo wangu ambao nilikuwa nao hawakuweza. Kwa sababu waliniuliza ni kitu gani, kama ni hela umepewa ama nini kimekuvutia, nikamwambia tu ni mimi mwenyewe nimeamua na sitegemei kurudi huko nilipopataka. Kwa hiyo nikawa nimesimama kwa staili hiyo.
Sawa kabisa. Na kuna utofauti gani wa kipindi kile na kipindi hiki hapa ambacho umempokea Yesu, kipindi cha disco?
Ah, yes. Huko kuzuri bwana. Disco unaenda unafurahisha tu, lakini moyo bado. Lakini huku unafurahi ndani na nje na muonekano pia. Kule kama utumwa fulani. Kwa sababu utakunywa, utalewa, kesho yake kichwa kitakuuma kama hivyo, utafanya mambo zingine ambazo baadaye unakuja kujuta. Lakini huku hamna majuto.
Asante sana, tutarudi huko, lakini hebu tugeukie kwenye upande wa nyimbo zako. Kipindi 2014 ulianza kuimba nyimbo Usikate Tamaa na ukasema kwamba umefanyia video. Labda gharama gani ambazo ulizitumia kufanya audio kwanza?
Audio nilipewa kama zawadi. Huwa nasemaga, napendaga kusema kwamba kama zawadi, kwa sababu yule ambaye aliona kiu yangu ana studio alafu tunaabudu pamoja. Kwa hiyo akawa ananiambia hata ukiwa na 10,000 we njoo, ukiwa huna kabisa we njoo. Kwa hiyo gharama kabisa ambazo niliweza kutumia ni kama 350,000. Na hivyo nikatoa 300,000, nusu ikawa sijatoa.
350,000 kwa nyimbo ngapi?
Nyimbo 7, hiyo nyingine haiko kwenye album.
Okay. Sawa. Na kwa kipindi hicho ulikuwa unafanya kazi gani?
Kipindi hicho bwana nilikuwa nauza supu. Kipindi hicho bwana nilikuwa naenda kuchukua supu pale Sabasaba kwa Mpiri, nashuka unaenda kule machinjoni saa 10 ya usiku nachukua supu ya, nilianza na supu ya kichwa. Nikawa nachukua upande. Naenda napika supu mwenyewe, nauza na chapati napika pika hapo, hamna msichana hapo, ni mimi mwenyewe vyote. Kwa hiyo nikawa nikipata hela kwenye supu ile asubuhi na nikitoa fungu la 10 na mtaji inayobaki napeleka studio.
I see. Mimi naona kutokana na tuseme uaminifu wako kwa Mungu ndio maana vitu vyako vinakaa sawa.
Inawezekana, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kwa sababu kama ulikuwa unafanya shughuli ya supu na ukawa unakumbuka kutenga, na hapo kipindi hicho ndio ulikuwa umeokoka. Okay. Safi sana.
Amen.
Na wakati unafanya shughuli ya supu, changamoto gani ulikuwa unazipitia kipindi hicho cha kazi hiyo ya supu?
Yaani ilikuwa inanikera ile kuamka asubuhi. Kwa sababu lazima uamke saa 9:30 ili saa 10 angalau na robo uwe pale. Kwa sababu utakapochelewa kwanza utakuta foleni, alafu pia ukirudi ukumbuke kwamba mimi mwenyewe ndo napika supu, ndo nasambaza, napika na chapati pia. Kwa hiyo hapo lazima uwe makini na muda. Ikifika saa 2 watu wanaanza kula kwa kasi sasa. Sasa huo umeshamaliza kupika chapati. Sasa hapo uangalia ni jinsi gani nilikuwa akili ilikuwa nafanya kazi. Alafu nilikuwa naona nikilipa msichana 3,000 labda. Sasa 3,000 ni nyingi, nilikuwa naona ni nyingi sana kwa sababu bora nifanye mwenyewe hiyo 3,000 hiyo ya kwangu. Nikawa nimesimama kihivyo.
Lakini si ulikuwa mchoyo?
Ni mchoyo lakini ilikuwa na maana kwa sababu nilikuwa napiga hesabu 3,000 kwa mwezi na 90,000. Ya 90,000 sijapeleka studio, 90,000 sijasuka nikapendeza nikaonekana niko vizuri tofauti. Unajua unapotoka kule kama ulikuwa na hali fulani hivi, alafu ukaja huku kwa Yesu ukawa rafu, huwezi kumhubiria mtu ukiwa mchafu. Huwezi kumhubiria mtu ambaye hajaokoka alafu akakuelewa. Ukasema Yesu anaweza wakati wewe mwenyewe hawezi kwako. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Asante sana. Turudi kwenye albamu yako.
Sasa umesema audio ulifanya kwa 300,000 na kama na nusu kwa jitihada zako za kuweza kuchanga mpaka kuweza kufanya hiyo album ya audio. Na video ilikuwaje?
Video nitumia milioni 2.5.
Okay, video ilikuwa ni milioni.
2.5 pamoja na mavazi kwa ajili ya watoto wale na mimi mwenyewe. Yaani bado nilikuwa bado naendelea kubebwa kwa sababu wale walionitoa kwenye audio ni kama mkondo ule ule.
Aha, kwa hiyo waliofanya audio ndio wale ambao pia walikusaidia kufanya video.
Waliofanya audio ni marafiki na waliofanya video, japokuwa sio wao waliofanya.
Okay. Ilikuwaje ukapata milioni 2 kutoka 350,000 kwenye audio?
Nilikopa. Nilikopa. Kuna rafiki yangu alinionyesha njia ya kukopa, nikaenda nikakopa, kwa hiyo nilikuwa nalipa kidogo kidogo.
Na
Siku hata hivyo yule ambaye alikuwa ni wa video sikulipa kwa pamoja. Yaani ilikuwa bado alikuwa anaendelea kunibeba.
ulikopa? Tupe kidogo. Unajua watu wanaoangalia Yerusalem TV watakuwa wanataka kufahamu ni namna gani na wao wanaweza wakafanya video, kwa sababu wapo watu wameimba lakini hawajapata nafasi ya kuweza kufanya video. Hebu weka hiyo fursa bayana watu waweze kuifuata.
Unajua ukiwa na kiu ya kufanya jambo fulani, lazima utatafuta unajua ukiwa na shida, shida ni kama ugonjwa. Ninapokushirikisha bwana, mimi nina shida fulani, utani kama sio wewe ulipita kwenye hapo, basi kuna ndugu yako ama rafiki aliweza kupita katika hilo. Kwa hiyo unaweza ukanionyesha njia ya kupita ili niweze kutibu ule ugonjwa ambao ninao.
Na kwenye hiyo album ya hiyo video uliyoifanya kutoka milioni 2 umefaidikaje hadi kwa sasa?
Bado kwa sababu bado haijakaa sawa, kwa sababu ni kama tangu nimeanza kutumia video labda kwenda church na mtu akibarikiwa na huduma ananunua, ni kama kuanzia mwezi wa rasmi kabisa ni mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo bado sijasettle vizuri.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mwezi wa 4 mwaka huu ndio video yako imekuwa tayari, na unataka au Mungu akubariki kupitia video kwa namna ipi?
Ilikuwa tayari kabisa. Huwa napendaga hivi, ndoto zangu ziko hivi. Kwenye hii safari ya muziki au safari ya uimbaji au kumtumikia Mungu kwa sauti ya kuimba, huwa napenda baada kuna mambo fulani ambazo nilipita. Sasa kuna wengine ambao wanatamani kuimba na wafanye kama mimi, lakini wanashindwa. Sasa huwa napenda mtu akikwama mahala ambapo najua kabisa huyu anapenda kufanya jambo fulani, huwa nikiinuliwa kidogo, huwa napenda sana kusaidia kitu kama hicho. Na hivyo yani.
Yeah, hivyo yani.
Hivyo yani.
Okay. Asante. Na kwenye video yako naona kuna film production, ndugu Dungu Film Production.
Amen.
Ni nani huyu?
Huyu ni ndo watu waliofanya video. Huyu dada ni kwa kweli ni mtu muhimu sana kwangu kwa sababu alinishika mkono mpaka hapa nilipo. Na ndo aliotengeneza video. Kampuni yake ni
Aha, umesema ni dada.
yani dada, ni wako, yuko mdada na mkaka, lakini ni mdada yani.
Okay. Hiyo kampuni ipo Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam.
Okay. Na Shilo.
Shilo ya.
Hebu muelezee Shilo vizuri.
Shilo ni ndo kameramani. Anaita kameramani eh? Mpige video.
Okay.
Kameramani kizungu zaidi, mpige video ndo anaitwa Shilo. Wanashirikiana na huyo Anadungu.
Okay. Asante. Na pia umesema faida zako unazipata pale unapoenda kuhudumu.
Kuhudumu au ukienda kufanya makrusedi ukiitwa, unaweza ukapewa maji ya kunywa. Naishi kwa staili hiyo.
Unahisi utaweza kukidhi haja zako zote kupitia hiyo?
Hapana.
Unaweza, inategemea na Mungu atakavyo, neema yake atakavyokunyanyua. Huwezi ukasema siwezi, na ukisema siwezi huwezi kweli, lakini naweza.
Asante sana ndugu watazamaji wa Yerusalem TV. Bado tupo na mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Faith Abdala na anatuelezea safari yake ya uimbaji zaidi. Na katika kipindi chetu cha Tumchimbe tunajaribu kudodofya dodofya kufahamu mengi kuhusiana na mwimbaji huyu wa Injili Faith Abdala. Basi twende tukaitazame nyimbo nyingine ya kwake, alafu tutakuja kuendelea kumsikiliza Faith Abdala. Asante sana.
Wewe ndiwe Baba yangu, wewe ndiwe Mungu wangu, wewe ndiwe Baba yangu, wewe ndiwe Mungu wangu, pokea sifa. Wewe ndiwe Baba yangu, wewe ndiwe Mungu wangu, wewe ndiwe Baba yangu, wewe ndiwe Mungu wangu, pokea sifa.
Watesi wangu waliponikaribia, watesi waliponisogelea, walijikwaa wote na kuanguka. Maana umenizungushia wigo wako, maana umenizungushia ulinzi wako. Acha niseme Mungu wewe ni Baba. Acha niseme Mungu wewe ni Baba yangu. Watesi wangu waliponikaribia, watesi waliponisogelea, walijikwaa wote na kuanguka. Maana umenizungushia wigo wako, maana umenizungushia ulinzi wako. Acha niseme Mungu wewe ni Baba. Acha niseme Mungu wewe ni Baba yangu.
Asante sana ndugu watazamaji wa Yerusalem TV. Tupo katika kipindi au ndani ya kipindi cha Tumchimbe kwa udhamini wa Red Cat. Bado tupo na Faith, dada Faith Abdala ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tumeweza kuisikiliza nyimbo yake ya Kwa nini wewe ni Bwana. Basi hebu tumsikie yeye anasema kwa nini yeye ni Bwana. Dada Faith, kwa nini wewe ni Bwana?
Nilisema wewe ni baba kwa sababu baada ya kupita kwenye mara huyu kakukatisha, mara huyu umefukuzwa, mara sijui nini, lakini nilivyotazama kwamba nikamtazama yeye, sijamsikiliza aliyenifukuza, sijamsikiliza aliyenikatisha tamaa, bali nimemsikiliza yeye Baba. Ndio baada ya kutafakari hivyo nikasema kweli wewe ni Baba. Maana umenipitisha kwenye kwa akili ya kawaida nisingeweza pita, labda ningeweza kurudi ama vyovyote. Nikasema kweli wewe ni Baba.
Aliyekufukuza ni nani?
Ndugu jamaa, babangu alinikataa kidogo, lakini baadaye alinipigia simu akaniambia nije huku sasa, kipindi hicho anaumwa, akaniomba samahani, akaniambia nilisema yale kwa sababu nilisimamiwa. Kuna hakutaka kusema ni nani, lakini nilisimamiwa ili nikwambie hivyo. Sasa lakini kwa moyo wangu ambao uko ndani sina kitu chochote na wewe. Vitu kama hivyo.
Asante. Na kwenye albamu yako hii, DVD yako hii ni nzuri sana. Yeah, inapendeza.
Amen.
Na design ilifanywa na nani?
Shilo.
Huyo huyo aliyeshoot.
Yeah, ndo ali design hiyo.
Yeah. Na namna gani mtazamaji aliyesikiliza nyimbo zako na kuziangalia anaweza akazipata hizi kwa urahisi?
Kwa sasa hivi bado ninazo mimi mwenyewe nikiwa mtu akihitaji, kama yuko wapi, kama ni Arusha hii, kama niko Arusha naweza nikapanda gari nikampelekea, lakini haijawa madukani bado.
Labda una contact,
Zipo.
mtajie tu mtazamaji anaweza
0746, hiyo ni Voda, 20 33 29. Nirudie tena 0746 20 33 29.
Turudie tena.
Hiyo ni Voda. Na pia nina namba nyingine ambayo ni ya Tigo ni 0658 10 19 10. 0658 10 19 10. Hizo ukipiga wakati wowote, muda wowote, niko hewani.
Asante sana dada Faith, na kweli nyimbo zimekaa vizuri na zinabariki.
Amen. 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 Amen.
Wewe ni Baba ni nyimbo nzuri pia.
Amen. Amen.
Nakupongeza sana.
Amen. Naipenda sana hiyo nyimbo.
Asante sana. Na kwa upande mwingine kuna watu ambao wapo YouTube, wengine wapo Facebook, wengine labda Twitter na kadhalika. Hao unawasaidiaje au wanaweza wakaipataje?
Kwenye Facebook huwa natupiaga mara so sana, lakini huwa natupia, na kwenye YouTube bado sijaweka, lakini pia niko kwenye harakati za kuweza kuweka kwenye hizo mitandao ili mtu mwingine akitamani kuiona aionee kwa YouTube ama Facebook ama Twitter.
Na Facebook umesema unawekaga, si ndivyo? Na Facebook unatumia jina gani? Labda kuna wale wapenzi wanapenda sana kukufuatilia.
Natumia ile jina Faith Abdala. Abdala yenyewe ni Abdala ya Kiswahili kabisa, usiweke manjonjo mengine. L iko moja na mbele ni A, hamna H.
Okay. Asante dada Faith.
Amen.
Labda tuame kwa upande huo, tuingie kwa upande wako zaidi, tumchimbe.
Amen.
Basi tumchimbe gospel. Yeah, sasa tunaenda kukuchimba kuweza kufahamu vitu vingi zaidi juu yako.
Amen. Amen, amen. Amina, amina.
Una umri gani?
Niseme? Mi mkubwa hivyo.
Yeah, tunajua.
Mi mkubwa hivyo.
Okay, tunajua.
Yes. Kama niache hivi, unahisi niache ama niseme?
Ingekuwa vizuri ukisema, labda ukiacha pia itakuwa vizuri kwako.
Lakini sio kesi. Ni 80 mpaka leo, wewe mtu ata 80 mwezi wa 7 mpaka leo mtu atahesabu atajua ni umri gani.
Okay. Asante. 80 mpaka leo, safi kabisa. Una watoto wangapi?
Mmoja,
Anaitwa nani?
Christina, ana miaka 10.
Wow. Na baba yake?
Babake yuko Dar es Salaam. Na pia Christina alizaliwa wakati bado sijamjua Yesu Kristo. Na pia babake nilikuwa naye kabla ya hiyo ya kumjua baba. Na yani baba yani Mungu. Si sawa? Sasa pia tuliweza kuachana pia kabla sijamjua Mungu. Labda zilikuwa ndo harakati hizo, siwezi kujua. Ila yuko Dar es Salaam na ana familia yake na ana watoto sehemu nyingine.
Aha. Una mpango gani wa kumfanya yule baba naye amjue Mungu?
Baba Christina huwa anajaribu kutupia, japokuwa anapokea na kutupa, lakini bado sichoki. Najua ipo siku risasi itampiga naye hata.
Kutupia nini?
Yaani kumwambia kwamba unajua haamini amini kama mimi kama mimi anavyonijua, alafu nikaja huku alikuwa haamini sana, nikamwambia unajua hata wewe unaweza ukabadilika wakati wowote. Huku kuko hivi, huku ni kuzuri kuliko huku tulikuwa tunajirusha. Kwa vile alikuwa ni mwandishi wa habari, popote tunakwenda, tunajua ile. Nikamwambia huko sio sahihi zaidi kuliko huko. Kwa hiyo kidogo huwa ananisikiliza, lakini japokuwa hivyo yani.
Na yeye ni dini gani?
Roma.
Roman Catholic. Okay. Na unafanya jitihada kubwa sana za kumbadilisha, kumtransform.
Huwa napenda kwa sababu akibadilika Unajua ukimjua Mungu vitu vingi vinaenda vizuri, vinaenda vizuri.
Kwa hiyo una mpango gani naye kwamba baadaye akishabadilika muje kuoana?
Hapana, sina mpango naye wote tena. Sababu kipindi chake kilikwisha kupita.
Kwa nini?
Sasa hivi nitaletewa wa kwangu ambaye kufanana na mimi. Kipindi kile nilifanana naye kwa sababu tulikuwa wote wakati huko.
Na kama
Na sasa hivi na imani kwamba Mungu akipenda nitaletewa wa kwangu.
mbona mimi naona kama ni yeye? Kwa nini siwe yeye?
Sio yeye. Sio yeye, sio yeye.
Kwa nini?
Yeye ana mke wake sasa hivi. Si unajua mke mmoja, baba mmoja mwenye mke mmoja. Haruhusiwi kwamba baba mmoja mwenye wake wawili. Hivyo yani.
Na wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Nilikuwa wa kwanza, lakini unaweza ukawa wa kwanza na ukawa wa mwisho vile.
Sawa kabisa. Kwa hiyo huna mpango wote na Baba Christian kwa sababu tayari amesha Christina, Baba Christina kwa sababu tayari ameshaoa na wewe unasubiri wa kwako.
Kwangu yupo. Yupo, najua yupo atakuja.
Lini?
Atakuja soon atakuja.
Unapendelea chakula gani?
Ugali. Napenda ugali. Napenda ugali wa dona na samaki na maziwa. Mtindi.
Kwa nini?
Unajua sisi Warangi kama Wamasai tunafuga sana. Kwa hiyo tumelelewa kwenye maziwa fulani hivi. Alafu nilivyokuja Dar nikachanganya maziwa na nikaja jana nikakuta samaki, nikapenda samaki. Kwa hiyo nachanganya ladha. Dar es Salaam na kikondoa kondoa hivi.
Asante sana dada Faith.
Amen.
Asante watazamaji wa Jerusalem TV. Tulikuwa tunamsikiliza au tupo tunamsikiliza, tunamtazama au tunamchimba dada Faith Abdala ambaye yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ameweza kuwaelezea namna ambayo mnaweza mkampata, mtampata kwa hizo namba ambazo amewatajia, na hapo kwenye screen tunazipitisha tena, mnaziona. Yupo tayari kufanya huduma yako kwa vyovyote vile unavyohitaji. Labda turudi kwa dada Faith. Gharama gani au shilingi ngapi mtu akikuhitaji uende kwenye tamasha lake?
Kaswali ka kizushi unajua. Kaswali ka kizushi yani. Amna tuna akipata namba yangu ya simu huwa anapenda anipigie, na sipendi sana aniulize kwamba anahitaji gharama gani. Unajua Mungu yuko hivi. Unaweza ukasema mimi nikasema labda usiponitumia 500,000 siwezi kuja kwenye hiyo huduma. Pengine Mungu ungeenda yani unamwekea Mungu mipaka. Pengine ungeenda ukafanya ukaimba ukaanza ukabarikiwa, yani ukajiachia ukamwambia, yani unaimba kama vile unamuona Mungu yupo hapa. Sasa Mungu anaangalia mwanangu, yani jinsi alivyonitumikia. Sasa badala ya 500,000 anakupa zaidi hapo. Sasa ukisema 500,000 Mungu hawezi tena kusema kwa sababu hitaji lake ni 500,000, utaishia hapo hapo. Kwa hiyo huwa simpendi sana mtu kumwambia kwamba ni mimi mpaka nije huko nahitaji gharama hii, hapana. Wengine labda mimi sinaga hiyo.
Basi tupe kauli direct kwamba utamwambiaje mtu ambaye anakuhitaji.
Akinipigia simu namwambia tu ni huduma ni siku gani na ni kwa muda gani, ni wapi. Naangalia ratiba yangu kama niko free, sina mwaliko mwingine naambia nitakuja. Na kama nina mwaliko mwingine naambia sina nafasi kwa kipindi hicho, labda wakati mwingine.
Kwa nini unaimba?
Kwa nini naimba? Kwa nini naimba? Napenda kuimba, napenda kumtumikia Mungu kwa sauti ya kuimba kwa sababu iko ndani ya moyo wangu. Huwa nikiimba nasikia raha, yani nikiimba nasikia kama hakuna kitu kingine ambacho kitanifurahisha kama hicho. Hakuna kitu kingine ambacho nitamgusa Mungu kama hicho ambacho namfanyia yeye, kwa sababu nikiimba najiachia, nikiimba namuona kama sijui nikuelezeje ili uelewe hivyo yani.
Kipindi kile wakati unafanya album au audio ya kwanza, nyimbo ya kwanza Usikate Tamaa, ulikuwa una shughuli ya
Kuuza supu.
kuuza supu. Yeah. Sasa na kipindi hiki umeshafanya video. Sasa hivi unafanya shughuli gani?
Sasa hivi ni biashara vyangu. Unajua wanawake wana biashara vingi ambavyo havitakubana. Ukiitwa kwenye crusade usiwe huna nafasi. Kwa hiyo na biashara vyangu ambavyo vina Inaniingizia pesa ambayo naweza kuzungusha maisha yangu kwa sasa.
Kupitia nyimbo zako unahisi watu wanazipata au watu wanazisikiliza, watu wanakufuatilia?
Yeah, wapo wanaofuatilia sana sana Dar es Salaam kwa sababu zinapigwa redio, wapo redio. Kwa hiyo huwa najua kwamba watu wanasikiliza baada ya ikipigwa, sababu nilipeleka tangazo kwamba nahitaji msambazaji. Kwa hiyo huwa najua kwamba inasikilizwa au watu wanasikiliza kwa sababu ya zile simu zao ambazo wanazipata kutoka kwa wasikilizaji. Kwa hiyo wanajua kwamba kumbe watu huwa wanapoteza muda wao kusikiliza Faith.
Kwa mfano ukiambiwa sasa hivi watu hawasikilizi wala hamna anayekusikiliza,
Nitajisikia vibaya kwa sababu haimgusi mtu. Yaani nakuwa najiimbia imbia tu alafu nini maana ya kuimba sasa? Yaani message haitafika. Si yani unajua kuimba ni kama kuhubiri eh? Mtu anaweza akapona kupitia nyimbo yangu. Kuna watu ambao wamepita kama mimi, akiangalia video jinsi ilivyo kwa anapona. Sasa aiangalie alafu ipo tu ndani. Sasa nimejiimbia mimi, yani nitajisikia vibaya, sitajisikia vizuri.
kwa hiyo lengo la kuimba wewe ni ili ujumbe uinjilisti wako ufikie watu na si pesa.
Si pesa. Pesa itakuja. Yaani kipaji changu kitakapogeuka pesa. Si kwamba natamani hela mtu anilipe. Yaani hiyo kupitia CD, hata ukinunua CD ni pesa. Unanizalishia pia. Yaani nakuwa nakula kupitia hapo, nakuwa kupitia hapo. Lakini ukitegemea kulipwa, utalipwa vizuri. Unaweza ukalipwa hata milioni ngapi. Lakini ukitoka hapo unaanza kusemwa vibaya. Hiyo huwa sipendi sana.
Na swali lingine hapo hapo, kwa nini waimbaji wa nyimbo za Injili wanakuwa na tabia za kusemana semana? Nini source? Nini sababu?
Hiyo ngumu. Yaani kila mtu na sio niseme kila mtu na mawazo yake. Unajua iko hivi kwa mtazamo wangu finyu, lakini iko hivi. Iko hivi. Tumeenda kwenye crusade John akaimba, kaimba, unajua kaimba, watu wakaingia rohoni, yani watu yani wakapokea. Alafu mimi nikaenda nikaimba. Kawa kawaida. Kawaida kabisa, ni makofi yale kidogo kidogo. Sasa kama hujajiuliza kuwa mimi siimbii watu kwamba wanishangilie tu, naimba ili message ifike. Sasa ukifikiria kwamba yule mbona ameshangiliwa sana, mimi ukishuka hapo au sitakwambia hata barikiwa hata mtumishi sijui nini, kuna kadude fulani hivi huku kanakuwa kanatembea tembea. Kwa nini huyu hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini mimi sijaimba vizuri? Kumbe yule alioshangiliwa wanakuwa hawajapokea message sahihi kabisa. Ni yale manjonjo yako ambayo unaweka pale madhabahuni na midundo yako ndio iliyowafanya watu wahamasike. Lakini mimi ambaye nimeimba alafu watu wakatulia kimya, ni message imefika. Unajua mtu anaweza akatoka pale akaokoka kupitia hiyo nyimbo. Lakini tunakuwa kama hatuelewi fulani hivi. Vitu kama hivyo.
Na hilo ni tatizo kubwa sana kwa waimbaji wa Injili na imetokea sana.
Inakuwa kama kashida hivi, kama tuombe kwa kweli neema tu ipite, lakini mara nyingi huwa hivyo yani.
Na waimbaji wa Injili kwa nini inakuwa hivyo? Ina maana hakuna Mungu ndani yao.
Mungu tunaye bwana, usiseme hivyo. Mungu tunaye, tumembeba, tunatembea naye. Sema ni udhaifu tu wa kibinadamu wa kawaida, si kwamba Mungu hatunaye, hapana. Naweza kawa kabisa Mungu anakuhubiria jambo, lakini kwa kiburi na ukaidi ukawa tu unapuuza, na ukipuuza lazima utakuwa na vitabia fulani ambavyo sio vizuri sana.
Asante ndugu watazamaji wa Tumchimbe. Tupo na dada Faith Abdala, mwimbaji wa nyimbo za Injili, anatuelezea safari yake ya uimbaji. Basi kwa udhamini wa Red Card, twende tupate tangazo alafu turudi tumalizane na dada Faith Abdala.
Naamuru yale mauti ya kuachia, naamuru yale magonjwa ya kuachia, naamuru vile Saka yandoria bakoria baba yandoria bakoria babosa yandoria makokoria yakokoria babosa yandoria bakoria babosa yakokoria babosa yakokoria babosa yakokoria babosa. Naamuru majeraha yote yaliyokaa ndani yako sasa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji wa majeraha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru majeraha yote yaliyokaa ndani yako, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Asante ndugu watazamaji wa Tumchimbe. Tuko ndani ya Yerusalem TV na tunaendelea kufahamu mengi kuhusiana na Faith Abdala. Tuko katika eneo la mwisho la kumalizia malizia kuweza kumfahamu zaidi dada Faith Abdala. Sasa dada Faith, labda tueleze kidogo nyimbo ya Uliye wa Huruma. Ilikuwaje ukaimba hiyo nyimbo?
Ulio wa huruma ni nyimbo baada ya kupita kwenye mapito fulani ya kifamilia na mengine. Sasa afu nikafaulu. Unajua unaweza ukapita kwenye pori afu ukija kufikiria kwamba nilipita. Utamtukuzaje Mungu? Kwa hiyo nilivyoona kwamba nimepita kwenye lile pori ambalo kwa kweli lilinifanya nikawa kama vile mtu wa kukata tamaa hivi. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa yuko mbele yangu, nikamwambia Baba, wewe ni wa huruma kwangu. Yaani umeweza kunivusha hapo, basi sitaanguka sehemu nyingine tena. Vitu kama hivyo.
Asante sana. Na umeshaanza kuziuza DVD zako, si ndivyo?
Yeah, naziuza. Naziuza lakini nazitambaza mwenyewe. Yaani kama hivi nikienda church, watu wakihitaji na kuwa nazo na sio madukani.
Kwa nini sio madukani?
Madukani nitapeleka, lakini bado kwanza sijapata msambazaji, niseme hivyo yani. Ila siku ikifika nikipata msambazaji tukakaa vizuri na naweza nikaipeleka madukani, lakini bado ninayo.
Unahisi msambazaji anapatikana kwa namna gani?
Kwa kweli sijafuatilia. Yaani kwanza sijahangaika nao sana kwa sababu bado sijahitaji kile kivile, au bado hilo wazo halijaingia kwamba sasa nitafute msambazaji, sasa nahitaji kusapotiwa hivi, sasa nahitaji hiki na hiki. Bado sijafikia.
Lakini dada Faith Abdala, unaonaje kama ulitakiwa uweze kuwafuata wewe mwenyewe wasambazaji direct na kuweza kusambaza nyimbo zako ili iweze kuwafikia watazamaji, kwa sababu unafanya uinjilisti?
Naam. Ya, ni kweli na unachokisema ni kweli. Naweza nikasema ni wafuate wasambazaji, lakini ukae ujue kwamba watu wa kiroho tunaenda kiroho sana. Kwa hiyo Roho atakaponielekeza, atakaponiongoza ndicho nitakachokifanya. Ila kwa sasa bado kwanza nimefanyaje? Nimenyamaza kwanza. Nasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu atakaponiongoza nitafanya hivi. Lakini kwa sasa hilo wazo kwa akili zangu halipo.
Okay, asante sana. Kwa hiyo sasa hivi unauza tu kwa mkono DVD zako.
Nauza tu mkononi, na wengine kama akitaka, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba dada, nisikie CD yako hivi na hivi, au niliona mahala nahitaji, kama si mbali naweza mpelekea pia.
Hebu nielezee utaratibu wa mwimbaji wa nyimbo za Injili kuanzia anafanya audio mpaka video mpaka Mungu anambariki kupata chochote kitu kupitia ile nyimbo. Procedure.
Kibali.
Kibali. Hem, kielezee kibali.
Kibali. Kibali. Ndio ukipata kibali kwa Mungu, ukapata kibali. Unajua kibali ndio kila kitu eh? Kibali, ukiwa na kibali utabarikiwa, utainuliwa, yani utakuwa juu. Mungu akikubali. Alafu Mungu akiachilia kibali, basi na wanadamu wanakukubali. Kwa hiyo tunatembea sana kibali. Yaani kuomba sana juu ya kibali ni muhimu sana kwenye utumishi. Kitu kama hicho.
Baada ya nyimbo kutoka studio, umeshafanya video kila kitu, ili uweze kuwapa watazamaji, kuna sehemu naona inatakiwa ipitie kabla kusema sasa, Mungu, huduma yangu hii sasa nakukabidhi wewe mtumishi, ubarikiwe na Bwana na wewe unibariki kwa chochote kitu, si ndivyo? Umeweka wakfu.
Ya, nimeweka wakfu kanisani kwetu wakati bado niko Dar es Salaam, sijaanza kuja huku. Kwa hiyo niliweka wakfu. Ndio. Hiyo hiyo ya video. Baada ya kumaliza video, nilienda kanisani nikakabidhiwa mikoba kabisa na babangu wa kiroho na baraka nyingi. Nimeiweka wakfu.
Ni matarajio gani unayo ya baadaye?
Baadaye kutumika zaidi, kumtumikia Mungu zaidi, kusambaza injili zaidi, kwenda vijijini ambako taa haijafika, basi kwenda huko ambako ujue watu wengine au akili zangu mimi huwa napenda kutumia akili zangu, kusema akili zangu fupi, yani kwenda vijiji ambavyo wanatamani kumuona mwimbaji. Yani unajua kuna vijiji vingine mwimbaji huwa ukifika kule unakuwa kama kitu cha thamani kwa sababu hawajui hiyo kitu. Kwa hiyo napenda kutembea hiyo huko, yani kwenye vijiji ambavyo ni vya ndani ndani, kuna shida shida hivi ya usafiri, afu mimi ndo naenda huko. Napenda kutumika hivyo.
Sasa kwa kipindi hiki uone kama itakuwia vigumu kidogo,
Kwa Bwana hakuna kitu kigumu, kwa sababu hiyo akanipa yeye, situmia akili zangu.
lakini ulitakiwa upate pesa kupitia album
Nitapata tu,
kwa kuuza moja moja, kwa kuuza moja moja.
nitapata. Naweza nikapeleka kwa msambazaji. Yaani sio kwamba nawakataa wasambazaji. Yaani isije ikawa ionekana kwamba nakataa. Hapana, nitawatafuta, ila kwa sasa bado kwanza naendelea kusambaza wenyewe.
Wakati unasambaza kwa mkono, ni changamoto gani unazipata?
Unaweza ukaenda mahala ukafanya huduma usiuze hata moja. Unaimba mpaka una garagara na kulia juu, lakini hata hawanunui. Vitu kama hivyo. Unarudi nazo kama ulienda nazo 10, unarudi nazo hizo 10. Lakini sasa ukirudi nazo hizo usiseme kwamba Mungu hajaniona, hapana. Ni mazingira tu yani. Huwezi kila siku kaa unapata. Huwezi kila siku kaa unauza. Vitu kama hivyo.
Na hii album unatarajia labda mpango wako wa kufanya nyimbo, unatoa album kila baada ya muda gani?
Roho atakaponiongoza.
Kwa hiyo hii unategemea mpaka lini?
Hii nitaenda nayo japokuwa albamu ya pili iko tayari, sio rasmi kusema iko tayari, lakini nikisema hata leo niingie studio nikarekodi nyimbo ambazo zipo iko tayari, ila bado msukumo ule wa kuongozwa bado haujafikia kunani, kwa sababu hiyo yenyewe haijajulikana bado. Hiyo injili ambayo imepigwa huko hakuna, yani si wengi wanaijua. Kwa hiyo natamani kitu ambacho kimeongelewa na Faith kwenye Pokea Baraka, John asikie na mwingine asikie na mwingine apokee. Nitakapokuja kuleta ingine sijui inaitwa ndo nini, apokee tena kama alivyopokea ya kwanza.
Okay.
Hivi kila ninapopita
Hapo kwenye sehemu ya tatu nafikiri ulitupa namna ya kukupata.
unijui kama mimi ndo Esha. Hey, sikiliza, unijui, sikujui, ndo utanijua.
Labda unaweza ukarudia jinsi ambavyo watu watakupata.
Mimi mume wako kwanza sijamwandikia barua, sijampigia simu, sijamtumia washenga.
Namba za simu naweza kurudia kwa sababu si ya kwangu bana.
Kabisa.
Kanifata mwenyewe Goma kaja kubali, umenielewa?
Namba yangu ya simu ni, kwanza naitwa Faith Abdala, namba ya simu ni 0746 20 33 29.
Umeniona? Hivi mwanamke unanitania eh? Nikutanie. Unajua kama
Hiyo ni Voda, iko hewani wakati wowote na muda wowote. Na namba ya pili ni ya Tigo ni 06 58 10 19 10. Ukipiga hizo utanipata, ila kwenye WhatsApp utanipata kwa 0658 10 19 10.
Na DVD yako unauza kwa kiasi gani?
DVD nauza kwa shilingi 5,000
5,000 tu.
tu basi. Nyimbo zote hizo 6 na baraka zote hizo 5 tu.
Hutaki hela wewe. Hutaki hela wewe kabisa.
Nataka, lakini ndio hivyo, ndio hiyo hapo, ndio hela hiyo, ndio kiwango ambacho.
Asante ndugu watazamaji wa Tumchimbe ndani ya Yerusalemu TV. Tulikuwa na dada Faith Abdala ambaye ametuelezea mengi kuhusiana na safari yake ya uimbaji. Kama tunavyofahamu, uimbaji ni uinjilisti, ni namna ya kumtumikia Mungu kupitia kuimba. Kwa hiyo ameweza kujielezea changamoto, nyimbo zake vipi hadi sasa hivi, jinsi ambavyo anafanya huduma yake. Wengi mtakuwa mna mengi ambayo mnahitaji kuyafahamu Au kumfahamu direct kuhusu Faith mbali na kipindi hiki, basi namba zake amewatajia pia ni hizo zinakuja hapo. Kwa huduma unaweza ukamtafuta dada Faith kwa namba hizo hapo ambazo zinaonekana. Pia kama una tamasha, una vitu vingi ambavyo unahitaji yeye avihudumie, basi mtafute kwa namba hii hapo inaonekana kwenye skrini yako unayoitazama hapo. Sina mengi, tunashukuru sana wewe mtazamaji ambao umechukua nafasi hii, muda wako huo wa kuweza kuiangalia TV yako hii ya Tumchimbe, kipindi chako cha Tumchimbe ambacho kipo hewani sasa hivi kwa Yerusalem TV. Basi tunakuaga na tunakutakia mafanikio mema huko uliko. Mungu akubariki sana. Asante sana.